Mchezo wa nusu fainali ya pili Azam Sports Federation Cup ulizikutanisha Simba na Yanga ambao ni watani wa jadi. Yanga ilitarajia kushinda mchezo huo ili kujihakikishia nafasi ya kushiriki michuano ya kombe la shirikisho, huku Simba wao waliingia uwanjani kwa lengo la kushinda ili wajihakikishie kucheza fainali ambayo endapo watashinda watakuwa wametwaa makombe mawili ndani ya msimu mmoja. Mchezo huo uliisha kwa Yanga kupoteza kwa magoli 4-1. Magoli ya Simba yalifungwa na Gerson Fraga, Clatous Chama, Luis Miquissone pamoja na Mzamiru Yassin, huku bao pekee la Yanga likifungwa na Faisal Salum. Kwa kuiangazia mechi hii kwa jicho la kiufundi utajua kabisa kwa namna gani Sven Vandenbroeck alimzidi maarifa Luc Eymael. Nimekuandalia video hii ambayo inaonyesha ni kwa jinsi gani Sven aliiandaa Simba kushinda mchezo huu kiufundi na mbinu zaidi ambazo kwa asilimia zaidi ya 90 zilifanikiwa. Sven alichagua kucheza kwa formation ya 4-2-3-1 ambayo lengo lake lilikuwa ni kutawala eneo la kiungo, jambo ambalo lingemsaidia pia kwenye kuandaa mashambulizi hususan kutokea katika eneo la kati. Ndiyo maana hata mabeki wake wa pembeni Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe walikuwa waki-overlap huku wakifosi zipigwe pasi za kati zaidi. Ni mara chache sana walitumia mipira ya cross. Katika kuyapanga mashambulizi, Fraga na Mkude ambao walikuwa kama viungo wa kati, mmoja alikuwa akisalia eneo la kati, wakati mwingine akisogea mbele zaidi kuongeza nguvu kwenye kushambulia. Mara nyingi ilikuwa ni Fraga ambaye aliungana na Kahata, Miquissone pamoja na Chama ambao kwa pamoja ndio walipeleka kilio katika timu ya wananchi. Mfumo wa Simba haukupishana sana na wa Yanga ambao walitumia 4-3-3, mfumo uliowafanya Yanga kuwa na watu watatu katikati ambao ni Shishimbi, Niyonzima na Fei Toto. Kwa haraka haraka inakuwa ni viungo watano wa Simba dhidi ya watatu wa Yanga. Ndiyo maana ilikuwa inawalazimu Jafari Mohamed, Deus Kaseke na Juma Abdul kuingia eneo la kati kuongeza nguvu ya ukabaji. Naam, na hapo ndipo alipoisaidia plani ya Sven kufanya kazi kama alivyotaka yeye. Simba walikuwa wakitumia pasi fupi fupi na za mpenyezo, kibongobongo wanasema kampa kampa tena, lakini kimombo wanaziita 1-2. Simba walimiliki mpira kwa kiasi kikubwa kuanzia mwanzo hadi mwisho wa mchezo, ambayo ndiyo falsafa ya kocha Sven. Magoli yote manne yalitokana na mchezo huu wa pasi za 1-2 ambazo zilifungua Yanga katika safu za ulinzi na kiungo. Kiufupi, Makapu, Lamine Moro na Jafari ndio walionekana kuhusika kwenye magoli yote. Uwepo wao haukusaidia timu yao kwa namna yoyote ile. Wazungu wana kauli inafahamika kama sloppy defense, ikiwa na maana kuwa hakukuwa na mpangilio wala maelewano mazuri kwenye safu ya ulinzi, jambo ambalo liliwaruhusu Chama na Boko kuwafanya kila watakacho, kuanzia kuwamiliki pia na kuwatoroka kwenye nafasi ambayo kitaalamu huitwa get in behind the defense line. Kwa pamoja, Makapu na Moro waliachia sana uwazi ambao ulitumiwa ipasavyo na Simba ambayo ilidhamiria kupata magoli ya kutosha ukilinganisha na jinsi walivyocheza na Azam kwenye hatua ya robo fainali. Mfumo wa kukabia juu na kwenye eneo la kati ndio uliwasaidia Simba kuiangamiza Yanga ambayo haikuwa na mpango kazi wa maana. Goli la kwanza lilitokana na mpira ambao ulipotezwa na Kaseke karibu na eneo la kati. Mohamed Hussein ndiye alianzisha shambulizi kwa kumpa pasi Chama ambaye pia alipiga kwa John Boko, lakini Lamine Moro akaishia kumzuia Boko na si mpira. Cha kushangaza, hakukuwa na beki wa Yanga karibu hadi mpira kuja kuchezwa tena na Mohamed Hussein ambaye aliuweka kwa Chama, wakati huo Fraga akisogea kwenye box ambaye ndiye alikuja kufunga goli. Ukiangalia uwiano ulikuwa wachezaji 6 wa Yanga dhidi ya 5 wa Simba, ambapo wachezaji watatu waliishia kulala pasipo mpangilio wala mantiki yoyote. Namna ambavyo Simba ilijipanga kukabia juu ilikuwa inawalazimu mabeki wa Yanga kupiga pasi za nyuma nyingi na mipira mirefu ambayo mara nyingi iliishia kwa wachezaji wa Simba, jambo ambalo liliwafanya wasitengeneze nafasi za kupata magoli. Ndiyo maana hadi dakika 45 zinakwisha hawakupiga shuti hata moja katika lango la Simba. Goli la pili lilitokana na staili ile ile, shambulizi kutoka eneo la kati kati lililoanzishwa na Chama mwenyewe ambaye alikuwa na machaguo mawili, apige mpira kwa Kahata aliyekuwa upande wa kushoto au Boko ambaye alitafuta nafasi katikati ya Lamine Moro na Jafari Mohamed. Kwa mara nyingine tena tunawaona Moro na Jafari wakihusika katika ulinzi mbovu, yaani poor marking, kwa kuacha mapengo kwenye ukuta wao. Hili limesababishwa pia na kitendo cha Makapu kumfuata Chama kwa pupa na kuacha pengo zaidi kwenye nafasi ya ulinzi. Bila shaka Lamine ni miongoni mwa mabeki wazito sana katika ligi kuu ya Tanzania bara. Ni akili ndogo tu alizitumia Boko kumpindua Lamine na kumwekea pasi Chama ambaye ndiye alifunga goli. Kwa hiyo kwa mara nyingine staili ya 1-2 ikafanya kazi, yani Chama akampa Boko aliyekuwa kwenye nafasi na Boko akampa tena Chama aliyekuwa kwenye nafasi, goli likafungwa. Uwiano wa wachezaji wanne wa Yanga dhidi ya wawili wa Simba ulizidi kudhihirisha uwepo wa sloppy defending kwenye safu ya ulinzi wa Yanga, lakini akili ya Luc Eymael bado ilikuwa imeganda.
Naendelea kutilia msumari hapo hapo kwa Luc Eymael na sloppy defense yake. Ukiangalia goli la tatu ndani ya box ilikuwa ni wachezaji sita wa Yanga dhidi ya wanne wa Simba. Poor movement za Juma Makapu na Lamine Moro ambaye ndiye alikuwa mithili ya Kobe kwa mara nyingine ziliwakosti Yanga. Nyota wa mchezo Luis Miquissone anamtoka Jafari, lakini kama kawaida mbinu kubwa ilikuwa ni kumpa yule aliyekuwa kwenye nafasi kisha ufungue nafasi nyingine. Miquissone anaachia kwa Chama, Chama anaiweka tena kwa Miquissone, Miquissone anairudisha kwa Chama ambaye anampa Boko hadi Metacha anaamua kuingilia mchezo kwa kufuata mpira ambao unaguswa na Boko kurudisha kwake Kahata ambaye anaupiga golini lakini unaokolewa kwa kichwa na Shishimbi. Wakati huo huo wachezaji wote sita wamesimama kivyao bila kuwakaba wachezaji wa Simba. Ndiyo maana mpira unamkuta Miquissone peke yake na kutia kambani. Kwa kupitia shambulizi hili ndio utaamini kuwa mpango wa Sven Vandenbroeck ilikuwa ni kuhakikisha wanajaa kwenye mashambulizi zaidi, maana utawaona nje ya boksi Mkude pamoja na Fraga wakiwa kwenye nafasi wakisubiria mipira inayoambaambaa. Kiufupi, mbinu hii ya Sven imefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuiangamiza na kuisambaratisha safu ya ulinzi ya Yanga. Goli la nne ndio ilikuwa kama masihara yalizidi, maana hapa ndipo unapata kuiona ile backline ya Yanga kwa ukamilifu wake. Kwa pamoja, Jafari, Makapu, Moro na Juma Abdul wamehusika katika kufunguliwa na wachezaji wawili pekee wa Simba, yaani kiungo aliyechukua nafasi ya Fraga ambaye ni Mzamiru Yasin na Meddie Kagere aliyeingia kama mbadala wa John Bocco. Wawili hawa waliendelea kutekeleza plani ya Sven, yaani toa pasi, fungua nafasi ili upewe tena pasi. Kagere kampa Mzamiru ambaye kampenyezea tena Kagere ambaye aliunga shuti la moja kwa moja kwa Metacha. Wakati huo huo Mzamiru yuko kwenye mwendo kuelekea kwenye boksi la Yanga. Jambo la kushangaza, Lamine Moro aliyekuwa karibu zaidi na mpira uliopanguliwa na golikipa hakuweza kuondoa kwa haraka, badala yake Mzamiru ndio aliyetokea nyuma na kwenda kuwa wa kwanza kuufikia na kufunga goli. Kwa mara nyingine sloppy defense ya Yanga ikaikosti timu na kwa Simba ikawa ni faida. Wakati wote hayo yakiendelea, unaweza kumwona Juma Abdul ambaye alikuwa na uwezo wa kurudi ndani na kuziba nafasi iliyoachwa na Makapu pamoja na Lamine, badala yake akawa anajivuta taratibu, utadhani hafahamu misingi ya eneo la ulinzi. Kuna wapo wanaosema kuwa pengine Shishimbi na Niyonzima wasingecheza kulingana na kutokuwa na hali nzuri ya mchezo, yani kitaalamu walikosa match fitness. Lakini kwa upande wangu nadhani ubora wa Simba katika eneo la kati ulikuwa wa hali ya juu na kuwalazimu viungo wa Yanga kukaba zaidi kuliko kutengeneza nafasi kwa kushambulia. Japo ni kweli ukimwangalia Shishimbi katika mchezo ule mara kadhaa alipoteza mpira na kupelekea timu yake kuwa kwenye hatari. Hata mabadiliko yalipofanyika kwa kuingia Yondani Nchimbi na baadaye Sibomana, hali haikubadilika sana, japo Yanga walipata goli moja lililofungwa na Feitoto. Njia yao pekee ya kutengeneza nafasi ilitokana na mipira ya kona pamoja na free kicks. Ndiyo maana hata hilo goli moja lilipatikana kwa free kick iliyopigwa na Juma Abdul. Feitoto anapiga shuti zuri lililosaidiwa na kichwa alichopiga Jonas Mkude. Haikuwa rahisi kuipangua safu ya ulinzi ya Simba kwa sababu walikuwa imara wakati wote, kuanzia kwenye mipira ya juu hadi kwenye mipira ya kupenyezwa. Nafasi nyingine ya Yanga ilipatikana kupitia kwa Sibomana ambaye aliachia shuti ambalo lilipaa langoni pa Simba baada ya kuanzishwa kona fupi. Kwa hiyo kiufundi na mbinu, Sven alifanikiwa kuifanya Yanga ipate tabu. Maana pindi Simba wanapokuwa hawana mpira, mfumo wao unakuwa 4-2-3-1, na pindi wanapomiliki wao mpira katika eneo la kati wanakuwa watano na mbele watatu. Kapombe pamoja na Shabalala wanaungana pamoja na viungo wengine watatu katika eneo la kati ambao miongoni mwao ni Fraga na Mkude. Ndio maana unaweza kuliona goli la kwanza likianzia kwa Shabalala ambaye aliuchukua mpira kutoka katika eneo la kati na kwenda hadi mbele. Wakati Simba akiwa anacheza kwa staili hiyo, Yanga wenyewe kibarua chao ilikuwa ni kukaba mwanzo mwisho, japo hawakuwa wakikabia juu kwa sababu muda wote Morrison na Molinga walikuwa hawafiki pasavyo kama inavyotakiwa. Muda mwingine Deus Kaseke pia alikuwa akiungana nao kutoshuka kuja kusaidia timu pindi inapokuwa inashambuliwa. Kwa namna Simba ambavyo wamecheza dhidi ya Yanga, wanayo nafasi kubwa ya kubeba kombe hilo kama wakiendeleza staili hiyo ya uchezaji, kwa sababu inawafanya watengeneze nafasi nyingi, pia kuwa na uwezo wa kukaba na kupokonya mpira kwa haraka kutoka kwa mpinzani wao. Pia mfumo huu unaweza ukawasaidia sana katika mechi za klabu bingwa Afrika, kwa sababu ubora wa wachezaji wanaounda kikosi chake ni wa kimataifa. Kwa upande mwingine, kuna haja ya Luc Eymael kujitathmini yeye na kikosi chake, hususan kwenye safu yake ya ulinzi, kwa sababu akiendelea kuruhusu makosa ya aina hiyo, nafasi yao ya kushinda ligi kuu msimu ujao bado itaendelea kuwa finyu. Kwa maoni yako, wewe unadhani kikosi cha Yanga chini ya Luc Eymael walikosea wapi hasa, na Simba chini ya Sven walifanikiwa vipi hadi matokeo yakaisha kwa tofauti ya magoli 3?
Mwamba Lusaka Triple C anamwekea John Raphael Bocco katika nafasi ile, ameingia ndani kule, oh, bado inawekwa ndani kule, nani atafanya? Mwamba Lusaka Triple C ameshazunguka pale pale, anaitoa nje. Oh, in! Fra Vieira Brazil anaidondosha samba rumba.
Ndani ya uwanja wa Taifa Dar es Salaam, wekundu wa Msimbazi Simba wananyanyuka baada ya kuwadonyoa hapa, wamewadonyoa donyo Young Africans. Bernard Morrison, ndevu za karantini, Luc Eymael anashangaa bao zuri ambalo limepigwa. John Raphael Bocco alikutana wakagongana. Oh, maridadi sana. Marhaba Ali Habib, marhaba Ali Habib. Chama amemzunguka pale pale kama pia. Oh, wow.
Simba pira biriani linalipa hapa.
Chama Clatous, mzee wa Locomotive Fund, atafanya nini? Chama Clatous anajificha, anamwekea Captain John Raphael Bocco. Chama tena katika nafasi. Oh, Chama! Oh, Chama anachechemea kama ameteguka mguu. Clatous Chota Chama anawapekecha pekeche, anawapekecha pekeche. Wanakwambia kabumbi inapigwa hapa, unapigwa mpira mkubwa, mpira wa kifahari kabisa. Angalia nini kilichotokea, ilipigwa maridadi kweli kweli. Hii ni Barcelona au ni soka la Kifaransa au la Kibrazil? Sex football, mpira mtamu, mpira wa kirembo kweli kweli, maridadi sana. Kwako James Samuel.
Clatous Chota Chama anafunga bao lake la 4 katika michuano hii. Ametoka kuwakosa, wanamkaribisha tena
Luis Konde Boy, chinga wa Msumbiji, Luis Jose Miquissone anaiomba tena, nipe. Luis anaweka ndani. Oh, oh, nini kitatokea? John Raphael Bocco anaitoa. Kahata Francis, oh, amemtumbukizia mtu, weka ndani kule. 3-0. Luis Jose Miquissone anaunguruma kama simba katikati ya mbuga ya Mikumi. LucEymael kama amekuwa mwekundu hivyo, anasema vipi? Wanasema ni mdoli tu. 3-0. Luis Jose Miquissone, what a football, maridadi sana. Sambusa, biriani hiyo hapo. John Raphael Bocco Kahata kaiweka, Shishimba kampa mtu, msikiti umeuzwa shehe.
Luis Jose Miquissone, second ball ya Shishimbi ile kwamba amekwambia hiyo chukua, akatulia akaipiga.
Dar es Salaam ni yao. Mwalinga Ndama anacheza foul
Juma Abdul, kitambaa kimerudi kwenye eneo lake.
katika nafasi nzuri, weka mkwaju kule. Faisal Salum Feitoto Abdullah anaweka bao kali kweli kweli, bao tamkolea na kitambi kile fake kinatetemeka namna hii mithili ya generator. Anaweka bao moja la kideoni. Juma Abdul Jafar voli amekandika, amekandamiza maridadi kweli kweli.
Faul nzuri ya Juma Abdul Mnyamani. Setup tena, Jonas Mkude anamsetia kwenye nafasi. Faisal Salum Abdalla anaachia voli ile, inaenda kuitika kwenye nyavu. Hapa Manula utamsingizia tu aliko sema uchebe unawastua watu.
Katika nafasi ya MK14 ameitema golikipa, bao la nne. Mnyama Simba na unguruma wamempa kifurushi cha 4G dhidi ya moja. Frei inazidi kina. Angalia kile kilichotokea, Yanga wamezubaa. MK14 akaiweka bunduki ile, Metacha katoa sadaka, Mzamiru Yassin ameweka shoka, mtu akaweka mundu, akaambia hii ni nyengo kutoka Morogoro. Bao la nne. Haya ni mauaji kwa Young Africans, huwezi kuamini.
Metacha Mnata alifanya kazi yake, lakini mabeki wakazubaa na